Kubwa mno kuishukuru Bongo Flava. Wamenipa challenge. Ni ndugu zangu. Na juzi nikaenda pale Mlimani kuona 4S nini inazindua ile. Nzuri nayo tunashukuru. Ila tusivunje umoja wetu kwa vitu ambavyo sio vya msingi. Na kwa kumalizia, wale wanachama wetu walikuwa wanafoka wajiunge kwenye shirikisho.
Kwenye vyama vyao.
Waende kwenye vyama vyao kujiunga. Tunaweza tukalifanya hili shirikisho likawa kubwa zaidi ya vile walivyofikiria.
Na waje wagombee uongozi.
Na waje wagombee vyeo kama hivi. Wasiviache tu hivi hivi, alafu ikitokea kwenye mitandao kachaguliwa Steve Nyerere, nao wanatafuta trending. Maana pale wengi walikuwa wanatafuta trending, maskini wengi wameishiwa. Kuna wengine hawajawahi kutoa nyimbo, kuna wengine hawajawahi kula nini maskini, lakini show hawajawahi kupata hata Mwananyamala Kisiwani, kuna wengine. Sasa ukiwaangalia hivi lakini unasema Mungu huyu, lakini ndio wanatoa mabovu, wewe ado hufai, utang'oka babu, utang'oka babu. Sasa hata huyu singo ya mwisho lini? Lakini ukimwangalia hayupo kwenye vyama vya shirikisho, hayupo kwenye chama chake, anapata wapi nguvu ya kumsema mwenyekiti ndio rais?
Chama chake,
Nao tunawaomba sasa waje wafanyaje?
Wajisajili kwenye vyama vyao.
Ndugu zangu, Mheshimiwa dadangu wa BASATA yuko hapa?
Bona, Madam Bona.
Madam Bona, viongozi, serikali yangu tukufu, wananchi wa Tanzania, marafiki zangu, na hawa ni washukuru sana. Marafiki zangu, washauri wangu, wasanii wenzangu wa Bongo Movie ambao baadhi waliingilia kuniambia Steve unaweza, twende. Twende Steve, katuunganishe. Tuna matatizo ya kutokuungana. Tunajisikia tunapoteza utu wetu kwenye sanaa. Niwashukuru sana wasanii wenzangu, nishukuru serikali kwa kuliangalia kwa jicho la kulia. Mimi Steven, kwa akili zangu nimeamua kuachia ngazi. Nimeamua kujiuzuru katika nafasi hii rasmi, niendelee na kazi zingine za msingi. Na hii sio kwamba ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa ni kazi ya kuunganisha watu, nilikuwa niwe daraja, lakini
kwa ajili ya wachache,
kwa ajili ya wachache ambao naamini watakuja kuunga umoja huu, tushikamane. Nikiwa na akili timamu, nimejiuzuru rasmi leo. Nitatoa ushirikiano kwa shirikisho na rais wetu Novemba. Nitakupa ushirikiano, nitatoa ushirikiano kwa taarabu, nitatoa ushirikiano kwa mabendi, nitatoa ushirikiano kwa Bongo Flava pale pindi nitakapohitajika kushirikiana. Siwezi kuwa kiongozi ambaye naongoza watu na wengine hao watu wanashindikizo. Sifa ya kiongozi haiwi hivyo. Nia tulikuwa tunataka kutengeneza umoja wetu. Nia tulikuwa tunataka kutengeneza njia, na wapo watakaosema watatoka, tuliwaambia atang'oka, tuliwaambia si ndio sisi, wakataka trending hii. Niwaambie tu, nafasi hiyo hamna. Mimi niko mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, mimi mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao. Na sasa hivi na juzi tumefanya tamasha kubwa pale la ndugu zetu walemavu, na bado naenda kufanya tamasha lingine la Dance Leaders kubwa ambalo wanamuziki wote wa dance watakuwa pale Leaders baada ya mwezi mtukufu. Kwa hiyo ni bado nipo party ambayo katika lile tamasha tumekubaliana kwamba taarabu na dance watafanya pale.
Mwisho wa kiingilio bia.
Tunatoa ile kauli mbiu kiingilio bia, nalifanya mimi pamoja na ndugu zangu wa shirikisho.
Mwisho wa kusema kiingilio.
Tunasema mwisho wa kiingilio bia. Nalifanya mimi. Na bendi zote zitalipwa. Nitawaachia shirikisho, jamani mzigo huu hapa, lipeni watu wa mabendi tufanye. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwa bado nipo katika maisha yao. Sitaki kutoka kwenye maisha yao kwa sababu mimi sijui kesho yangu. Nimejiuzuru kwa sababu nahitaji hizi kelele, sioni kama zinatija kwa taifa. Hazina afya kwa taifa letu. Taifa letu lina mambo ya msingi makubwa Katika Kumsapoti Mheshimiwa Rais.
makubwa katika kumsupport rais.
Tuna mambo ya msingi mno. Bado tuna afya ya mama na mtoto. Bado tunataka kufanya sijui Stiegler's Gate. Bado tunataka kufufua umeme wetu. Bado tunataka kufanya sensa. Bado tunataka kufanya elimu madawati kila shule kila mkoa. Bado tena tuanze kugombaniana na usemaji. Cheo ambacho hata mshahara wake kwenye NMB si uoni. Ya nini? Ya nini mie? Ya nini mie? Ya nini? Nimeachia. Ndugu zangu, sina wengi. Kaka zangu, najua na kuona mzee Yusuf kakaangu, mimi na wewe ni ndugu. Wewe utabaki kuwa kaka, wewe sio rafiki. Wewe ni kaka. Na baba zangu huku nyuma, kina Mdoe, kina Dodo, na baba zangu, mzee katulea sisi. Bado tubaki kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Sio mtu. Sitaki nikakaa sehemu kasema huyu alishatugawanyisha kwenye shirikisho. Sitaki. Ifike wakati lazima